بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Leo wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu ya YouTube ya Dr. Shemela, ni kwa mara nyingine kabisa tukijuzana miongoni mwa faida za mimea. Leo hii tunakuletea faida ya mmea ambao ni mmea unazoeleka katika dunia. Mmea huyu ambao ukiulinganisha kipimo chake ni sawasawa na milizi 400 katika chakula cha aina yoyote kinachopatikana duniani. Ni mmea upi? Mmea huyu ni mmea ambao una mafuta yake original. Sehemu nyingi ukienda katika nchi za Waarabu utakuta wanauita ni oili zanjabili ama zanjabili oili, mafuta yatokanayo na tangawizi. Tangawizi na faida nyingi. Tangawizi inaweza ikakata kesa ya matiti ya kizazi pamoja na mifupa. Pia tangawizi inasaidia kuondoa halaya ama chembechembe ambazo sio nzuri kwa wewe mwanadamu, zimebana kwenye mishipa ya aina yoyote. Tangawizi pia inaweza ikasababisha kuondoa, ni chanzo cha kuondoa ile kasa inayopatikana katika miliji ya upumuaji. Pia tangawizi kwa wale ambao ni wana vidonda tumbo sio salama wao kutumia. Ukishagundua kwamba wewe huna vidonda tumbo, ni vizuri kutumia tangawizi. Lakini leo hatuko katika faida ya kuelezea tangawizi namna inavyotibu. Leo tutakuelekeza namna ya kutumia mafuta yake yaliyochanganywa na mafuta mengine kwa ajili ya kuondoa matatizo ya miguu, kwa wale ambao miguu yao ina gesi au ina ganzi au imevimba au ina baridi, ina matatizo ya aina mbalimbali, mashakili yoyote yanayotokana na miguu pamoja na magoti, basi tangawizi, mafuta ya tangawizi, oili zanjabili ni suluhisho kwako mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Ngoja kwanza nikuoneshe namna yalivyo. Yana kibokisi chake. Hii ni oili zanjabili, lakini namna ya kuyapaka ukishafungua kwenye kibokisi chenyewe yanakuwa namna hii. Hii ni milimizi 50, lakini hata kama miguu yako itakuwa na mashakili aina mbalimbali, basi unaweza ukapaka mafuta ya zanjabili kwa wale ambao wanawaka moto kwenye miguu au wana uvimbe au baridi au misuli inauma, miguu ya kuuma, basi wajipatie mafuta yanayotokana na zanjabili ambayo ni tangawizi. Ni mafuta mazuri kwa kufanya massage, umechoka, kwa kufanya massage ya miguu, massage ya mikono, massage ya kichwa, hata kama una mchoko wa kiasi gani, basi Pata yule ambaye atakufanyia massage. Na hapa ni kusudi kwa wale ambao wanafanya massage. Unapofanya massage, usifanye massage kwa kushuka, fanya massage kwa kupanda, basi utaweza kupata faida za mafuta haya. Yanapatikana ni kutufoli kwenye namba zetu, tuandikie neno niunge, tutakuunga kwenye grupe zetu na utakuwa unapata faida mbalimbali. Kama wewe ni mgeni kwa mara ya kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe na kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunapozitoa. Asanteni sana na wapenda kwa ajili ya Mungu.
ينبت لكم به الزرع.